Salamu alaikum wananchi.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Leo bahati nzuri ofisi ya Baraza la Manispaa
Lula hulipati wewe toka hulipati.
Bara kusema tukakutia mawe kubwa hilo tupaki chini.
Magharibi A ilikuja kufanya ziara ya kuitembelea shehia ya Mchikichini.
Hebu kapande.
Lakini pili, katika ziara hiyo tulipata nafasi ya kufanya kikao na wananchi wa shehia ya Mchikichini kwa kushirikiana na Mheshimiwa Sheha. Tulipokea changamoto nyingi kama Baraza la Manispaa Magharibi A, lakini moja katika jambo ambalo wananchi wametuomba tukaangalie changamoto kubwa ya umwagikaji wa maji kwenye bomba lililokuwepo katika shehia hiyo. Na kusema la ukweli, bomba hili linamwaga maji mengi mno, na kwa taarifa nilizopewa leo inafika ya tano. Maji haya kama tunavyoyaona yameshafanya mto, yanateketea, lakini hali kadhalika maji haya ndiyo yanayorudi na wananchi wanayatumia katika majumba yao na kusababisha yale mambo ambayo siku zote serikali yetu inatuhimiza tuchukue tahadhari. Kama tunavyoyaona maji haya, haya maji ni mengi. Taasisi yangu siyo yenye jukumu la kutengeneza bomba hili. Hili ni jukumu ambalo linatakiwa lifanywe na mamlaka nyingine zenye wajibu wa kufanya shughuli hizi. Lakini kwa sababu changamoto hii ipo katika eneo langu la kazi, pia tuna wajibu wa kuzichukua taarifa hizi na kuzifikisha katika mamlaka husika. Kupitia hadhara hii, niwaombe ndugu zetu mamlaka ya maji ZAWA, hili tatizo waje walitatue haraka sana, na kama kutakuwa na uhitaji wowote unaotokana na ofisi yangu la Baraza la Manispaa la Magharibi A, tuje tushirikiane, lakini tatizo hili lisije likafika wakati likaa linaanza kuathiri afya za wananchi wetu, tukaanza kutengeneza tatizo ambalo linaweza likawa kubwa zaidi. Sote ni mashahidi, kiwango cha maji yanayopotea hapa ni kikubwa sana. Hata ile dhana ya kila tone la maji lina gharama hapa itakuwa haipo kama pahali hapa hapajatengenezwa. Kwa hivyo mimi niwaombe sana ndugu zangu, mamlaka ya maji ZAWA kupitia mkurugenzi wake ambaye namjua ni mtendaji hodari sana, inawezekana kama afisa wake changamoto hii hawajamfikishia, lakini sidhani yeye kama ataona tatizo hili kwamba usiku huo huo asilete vijana wake kuja kuchukua hatua za kulitatua. Kupitia kikao hiki namuomba sana mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya ZAWA awatume vijana wake katika shehia ya Mchikichini karibu na nyumba ya sheha, waje watatue tatizo hili kabla halijaleta madhara makubwa. Na mimi naamini mkurugenzi ni msikivu, watendaji wake ni wasikivu, na baada ya muda changamoto hii inaweza ikaondoshwa, kwa sababu namfahamu vizuri mkurugenzi na watendaji wake. Naamini pengine hawajapata taarifa tu, lakini baada ya taarifa hakuipata tatizo hili litakuwa halipo. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwambie kule watoto wankoga kwa kule kwangu. Ehe, wanakoga na kunywa watoto kule.